Tour ya Makonde imeonekana kumlipa huko ughaibuni baada ya kukaa kwa muda mrefu na kufanya baadhi ya show kubwa ambazo kwake zimemwongezea kitu katika industry, lakini pia katika brandi, kwa maana ya kukuza jina la Harmonize duniani, au sio? Ambavyo amefanya wakina Burnaboy, na ndivyo Harmonize anaelekea huko kwa sababu ya namna ambavyo tayari amejikita katika chocho tofauti tofauti za kujipambanua zaidi, au sio bana? Sasa Harmonize bwana, kupitia ukurasa wake wa Insta story ambao ndio platform yake kubwa ya kutusanua kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea, siku ya jana ameweza kutoa address kuhusiana na kutoa kazi bora kwa maana ya quality ya audio, na akasema zaidi atawekeza au ata invest katika kutoa sauti nzuri kwa maana ya audio session, kutoa quality nzuri na vitu kama hivyo, na yeye hatotoa fedha kwa ajili ya promotion, au sio? Hii ni kwa sababu tayari ameshajibrand, hahitaji kufanya promo kubwa zaidi katika muziki wake. Ambacho kinatakiwa sasa hivi ni quality ya audio, quality ya video na ngoma zisogee duniani, sio? Sasa bana, Harmonize ametusanua tena kukamilisha kolabo yake na rapa kutoka Marekani Bobby Shmurda, anayechukuliwa kama mwanzilishi wa muziki wa drill wa Brooklyn, au sio? Kama utakuwa unaelewa, baada ya jana kudokeza kukamilisha kwa album yake, huenda kolabo hiyo ikawa sehemu ya kazi zitazopatikana humo. Na katika kuthibitisha hilo, Shmurda naye ameshare Insta story ambayo ameiposti Harmonize before. Harmonize aliweza kuposti Insta story kuhusiana na kukamilika kwa kolabo hili baada ya kuandika kwamba Harmonize featuring Bobby Shmurda, au sio? And then Bobby Shmurda naye alikuja kushare story hiyo katika platform yake ya Instagram kwa maana ya page ya Insta story. Sasa kama utakuwa uelewi, basi ngoja nikusanue kuhusiana na experience ambayo yuko nayo Shmurda. Shmurda bana alijizolea umaarufu mkubwa mwaka 2014 wakati wa wimbo wake uliposhika nafasi ya 6 kwenye chati za Billboard Hot 100 au chati za Billboard Hot 100. Mafanikio ya wimbo huo yalimwezesha Shmurda kusaini mkataba na Epic Records na kumfanya Shmurda kuwa viral kweli kweli. Hapo nazungumzia rapa ambaye anafanya vizuri zaidi katika category ya drill Marekani na duniani, huwezi kuacha kumtaja Shmurda. Sasa kolabo hili la Harmonize huenda likawa ni kolabo la mafanikio kwake baada ya kuachia ngoma yake ya Morning Call akiwa huko ghaibuni, na hili itakuwa ni ngoma yake nyingine kama ataamua kuiachia kwa maana ya single, lakini kama akiamua kutoa album basi atakuwa amevunja rekodi kwa msanii wa kwanza kutokea Bongo kutoa album nzima nje ya nchi ya Tanzania. Yani producer aliyefanya ngoma hizo katika album hiyo ametoka ughaibuni, na ndivyo ambavyo aliweza kutu address before kuhusiana na investment ambayo anaifanya katika audio, au sio? Hem, niambie kwenye comment hapo nini mtizamo wako kuhusiana na collab hili ambalo linakuja kati ya Harmonize pamoja na Bobby Shmurda kutoka Marekani. Mimi ni Voice of Siraji, I'm signing out.